Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Kama unavyoona mtazamaji, naona jeneza ndo linashushwa. Inahuzunisha sana. Naona viongozi mbalimbali kama unavyomwona Mheshimiwa Ole Sendeka akiwa amejitoa kipaumbele kabisa kuonyesha kuwa ameguswa na msiba huu. Inasikitisha, inahuzunisha sana. Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi alikuwa ni mtu wa kujitoa sana, hususani kwa walemavu. Nafikiri watu wameguswa na msiba huu sana. Na pia ndugu mtazamaji, usahau kusubscribe channel yetu ili upate habari mbalimbali. Naona watu wakiwa wamekaa kwa huzuni, wakiwa wameinamisha vichwa vyao. Tunaona waheshimiwa mbalimbali wa kiserikali na viongozi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakiwa wamejitokeza. Naona jeneza ndo linaingizwa ndani hivyo. Inasikitisha sana, inahuzunisha sana. Watu wakiwa wamekaa katika sura za huzuni. Ni msiba mkubwa sana wa taifa huu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujitoa sana katika mambo mbalimbali ya serikali, ya kijamii. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana jamii ya watu maskini, na watu kama ni wachache sana. Kama hivyo unavyoona ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, na pia usahau kusubscribe chaneli hii ili upate habari mbalimbali pia zinapotufikia tu kwa muda sahihi. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, naona msalaba huo ukiwa umeshikwa na watoto wake. Ni watu wadogo kabisa hawa. Inasikitisha sana, inahuzunisha sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu. Naona wanaelekezwa hapo wafanye nini. Tunamuona pia mke wa marehemu Dr. Reginald Mengi akiwa ameshika msalaba huo. Inasikitisha sana ndugu mtazamaji. Naona viongozi mbalimbali. Namuona Mheshimiwa Ole Sendeka huyu. Amejitoa kwa kasi kubwa sana, ameonyesha juhudi kubwa sana kuwa naye ameguswa na msiba huu wa Mheshimiwa Dr. Reginald Mengi. Na jeneza lilikuwa hilo juu kabisa hilo la taratibu kwa heshima kubwa sana, maana huu ni msiba wa taifa ndugu mtazamaji. Naona watu wakiwa wamekaa kwa huzuni wakionyesha kuwa wameguswa na msiba huu na umewashtusha wengi, kwa sababu hawakusikia kuwa mheshimiwa alikuwa anaumwa sana uvipi, lakini ni jambo la kushangaza. Naona wanapeana maelekezo hapo wafanye nini sasa. Laso taratibu. Inahuzunisha sana ndugu mtazamaji. Najua hata wewe hapo ulipo japo hujafanikiwa kufika katika eneo hili, lakini najua umeguswa sana na msiba huu. Inasikitisha sana ndugu mtazamaji. Naona waheshimiwa wakiwa wamezunguka jeneza la marehemu Dr. Reginald Mengi wakiwa wanasubiri maelekezo nini kifuate. Naona watu wakiwa wamesimama kwa heshima kubwa, kumpa heshima.